Tukiwa sasa tumalizie la mwisho kabisa. Mtandaoni leo asubuhi kumekuwa kuna sakata linaendelea ambapo mchambuzi kutoka Wasafi FM huyu ni Hans Raphael ameweza kuulizwa ama ameweza kutoa neno lake na kusema kwamba Mshery inabidi Aboutwalib Mshery kwa maana yake inabidi atolewe Young Africans ili apate nafasi, lakini pia amesema kipa Mshery wa Young Africans inawezekana ushindani wa namba umemshinda, lakini binafsi anaamini angepitishwa njia sahihi basi angekuwa kipa mzuri sasa kwa taifa letu. Hii akimaanisha kwamba pengine katika michuano hii katika timu ya taifa basi pengine angepata nafasi ya kucheza basi angeonyesha kiwango kizuri. Pengine sasa Aboutwalib Mshery Young Africans yupo pale kwa muda mrefu, Djigui Diarra yupo, lakini pia na magolikipa watatu. Pengine sasa ili kwako wewe unalizungumziaje? Ni sahihi Aboutwalib Mshery atolewe Young Africans ili apate nafasi ili kiwango chake kiendelee kukua?
Na ndio maana mimi nasikitika kuondoka kwa Manara. Mimi ndio maana nasikitika kuondoka kwa Manara kwa misiba kama hii.
Kuondoka kwa maana.
Hii misiba ujue. Sio msiba mpaka mtu afe ukamzike. Yaani tukio nalo msiba mzito. Accident ni msiba. Umeelewa? Sio mpaka mtu afe tu. Msiba jambo kubwa linalotokeza kwa wakati ule katika nchi. Hayo maongezi ya kibwege huyo Hans Raphael. Nilikuwa namuonaga kidogo kama anataka kuja, lakini nishomuona bwege kuna vipande fulani nimemfuatiliaga hapa karibuni, nimemuona huyu mchambuzi huyu sasa anapotea. Mpuuzi. Kwanza anashindwa kuongeaga ukweli. Anachagua baadhi ya upande ndo anaongeaga hivyo vitu. Alafu akiongea hivyo vitu unakuta anakuja navyo tena kama anafumba kidogo, alafu kama anasawazisha anaweka utamu utamu. Wewe amuone Mshery leo. Simba na magolikipa watano. Sawa? Yaani Yanga na golikipa watatu, Simba na golikipa watano. Wanapoteza kiwango kati ya watano na watatu wana nani? Na waliokuwepo dalili ya kucheza kati ya watano na watatu, hivi dalili ya kucheza hapo asilimia kubwa yuko upande gani? Sasa huyu mpumbavu sio mchambuzi. Hans Raphael ni mpumbavu tena mjinga, mtoto mdogo. Umeelewa? Hata mafua naona sijui kama ametoka. Kwa sababu yeye hatambui. Yani mimi nasema vipi? Wadogo pale Wasafi kwa ajili wamepewa ile media ndo wanachambua, wanasikika Tanzania nzima, basi wanajua kuongea. Kwa wapumbavu watupu wote wale wamekusanyika tu. Basi tu wanasukuma gurudumu nalali maisha, wamechaguliwa maisha, kila mtu na maisha yake na riziki yake, ndo siku zinaenda, ndo kaeni hapa. Diamond kasema kaeni hapa kwa ajili wanajua sana kuongea, wanajijua yani maneno mengi, sijui nini, porojo nyingi, wamesomea wapi, wajulikani, walikotolewa wapi, walikoenda kuwekwa pale haijulikani. Huyo Hans Raphael leo aje ongele Mshery. Magolikipa yuko Mshery peke yake. Yeye na kocha timu ya taifa ni wapumbavu watupu wote wawili. Kwa sababu kwanza uwezi huko Ulaya huko tunakoona huko. Sio unaelewa vizuri? Yule golikipa Argentina anacheza Argentina. Anacheza Argentina. Timu za pale Argentina pale. Mbona waseme tuweke wazawa? Ili tupate sababu si magolikipa wako wengi. Magolikipa wako wengi. Sawa? Tanzania nzima kwani Yanga na Simba tu? Hii Yanga na Simba tu. Kwani huyo Manula naye kama kuenda kuuza nje? Manula salikataa hapa ofa nje. Salibaki hapa hapa. Sasa unapoambia leo kwa mfano kaja nani kocha wa timu ya taifa anasema hii ni kuto kupewa nafasi wachezaji timu nani kwenye vilabu vyao. Yaani kocha mkubwa amekusajili, unaongea upumbavu, unaongea ujinga. Unaona bana? Unaongea ujinga mtupu. Unaongea ujinga. Kwani pale anampanga mtu kwa sababu ni Tanzania au wanampanga mtu kwa kupambana? Pambana ndio upate namba. Simba pale alikuja sote kwasu. Kaondoka, yuko wapi? Si hayupo. Namba ya nani ile ilikuwepo? Si ilikuwepo Shabalala? Kaja nani yule huyu nani huyu bwege wao sijui wanamuita nani namba mbili yao Simba ile. Nimesahau kidogo jina, inakuja natoka ya kigeni. Unaona bana? Kaja pale. Katoka mzuri kwa sababu kina Kapombe alifanyaje? Walipambana. Sasa wewe unapoenda katika chokochoko hivi, chokochoko hii kuntia mtoto yule aanze kufanyaje?
Potea.
Aanze kupotea sasa. Yaani hawa wanapoteza wachezaji, baadhi ya wachezaji bila yule mwendawazimu mmoja yule. Unaelewa?
Makonde ambayo asiojelewa. Akasema nani meneja wake hana connection na nani na watu wengine, kwa sababu ndo ujue mtu anaweza kama manager lakini hana connection na watu wengine, kwa sababu hiyo ndo ukubwa sijui nini, lakini mtoto ni bonge la goalkeeper. Sasa akiwa bonge la goalkeeper, Yanga leo kuwepo si timu kubwa barani Afrika ya ngapi? Sawa eh? Barani Afrika ya ngapi? Na alafu hawa hawa wachambuzi hawa hawa washenzi hao ndo wanasema eneo ngumu kubadili badili ovyo, goalkeeper halifai kubadili badili ovyo, na mabeki halifai kubadili. Leo wanasema wafanye change. Ndio ujue, ndio maana nakwambia vipi hapa mchambuzi anayeondoka huyo Manara, mimi nakwambia kacha msiba mzito. Na yani kacha msiba mzito kwa sababu wewe mchambuzi leo yani maneno yao wenyewe wanayasahau wanachokiongea. Ndio ujue ukiwa mwongo sana unasahau. Hawa wachambuzi ndio maana nakwambia uchambuzi wao sio kusomea. Kwa sababu hawachambui mpira, hawa wanachambua vituko, yani vituko, wanachambua vituko. Sababu ukitaka kuchambua mpira Al Ahly na Simba, yani Simba hata mara kadhaa ingii kwa nani? Kwa Al Ahly. Sijui na vizuri, lakini wanachambuaga nini? Vituko. Wanachambua historia, ndio wanachambuaga wao. Sasa basi hata kama historia yani historia ipo kwa ajili ya kuweka kufanyika kitu, yani kitu fulani. Sio kwamba historia ndo itamenza wewe katika nini? Katika kuendeleza kwamba jambo lako wewe utakutana na fulani utakuwa unambonda tu kwa ajili ulimbonda mwaka na 92. Haifahamiki. Sasa huyo Hans Rafael ndugu yangu, mimi ukiniambia mchambuzi huyo mpumbavu, mjinga wa akili, kwa sababu nimeona mpumbavu mjinga wa akili kwa sababu kitu kimoja hawezi kuchambua hivyo kusema kwamba duyo dogo akatafuta changamoto wapi? Akatafute wapi?
Mwingine labda anasema atolewe kwa mkopo kama alivyotolewa Novatus, kwa sababu pia ametoa mfano wa kumzungumzia Novatus Dismas alivyokuwepo Azam FC kupata nafasi, alipotolewa tu akaonekana akapata nafasi.
Unajua leo hii walisema Faisali Yanga auzi wachezaji atoke pale, ataenda nje. Faisali anataka kuuzwa nje, yuko wapi? Si yuko hapa Chamanzi? Si yuko hapa Chamanzi hapa? Si yuko hapo Azam hapa? Sawa. Usifikirie kwamba mtu fulani kaenda Ulaya na wewe utaenda. Sawa. Huyu nani huyu? Huyu dogo mmoja huyu yuko nani sasa hivi Singida. Nani huyu? Thomas Ulimwengu na Samata wa kwanza kuondoka hapa Thomas kwenda TP Mazembe. Na wa kwanza jina kuwaka Thomas Ulimwengu, lakini kaenda Ulaya, kakanyaga aliza Ulaya yule. Kaenda Uarabuni hapo karudi tu. Kanjunja karudi, kaenda hapo karudi, kanjunja kaenda hapo karudi, yuko wapi? Anipe mchango wake timu ya taifa. Ana mchango gani? Nipe kusema kwamba Thomas Ulimwengu alikuwa yani tegemezi kweli kweli timu ya taifa. Umeelewa vizuri? Sasa ukienda katika mlango mtu kwenda Ulaya wanakulazimisha na wao, au kwenda sijui Uarabuni wanakulazimisha na wao. Mpira huko hivyo.
Sawa sawa.
Afu hao hawa wakiacha wachezaji Yanga na Simba nasema wameacha wachezaji wazuri wanaondoka tu. Hawa hawa waking'ang'ania wachezaji basi unasikia wanang'ang'ania tu kwa nini hawauzi. Sasa yani mimi huyu Hans Rafael alichokichambua hapo ni kuchambua kwa uchochezi.
Chochezi.
Kuchambua kwa uchochezi. Sawa? Kwa sababu kwanza umekuta hata meneja wake hajaongea kusema mdogo nataka aondoke. Au kasikia tetesi. Ukasikia tu mwenyewe anasema mimi nataka niondoke. Umeelewa? Umelikurupuka wewe tu leo tu kwa sababu timu ya taifa ndo unasema yule. Kwani Metacha sio golikipa?
Goalkeeper.
Eh?
Goalkeeper.
Mbona useme ende Ulaya? Kwani Metacha mkubwa? Na golikipa akiwa mkubwa ndo mzuri. Yaani yule alivyopo pale bado mtoto anajengwa. Lakini golikipa umri unavyoenda, unavyosogea kitaalamu, ndo golikipa anazidi kufanya kuiva. Haya, huyo Salimu Salimu alikuwepo Simba pale miaka mingapi?
Mingi sana.
Si mingi sana. Mbona alikuwa muongelei? Huyo Ronsa jili tena Simba. Wa KMC yule alikuja pale. Wanabishana na wenyewe. Si alikuwepo pale miaka, yupo pale anacheza. Kuna golikipa mwingine sijui nani yule Mzanzibari sijui anamuita nani sijui. Miaka na miaka mpaka wana Simba wenyewe inawezekana ilikuwa hamjui Faruku.
Faruk ya.
Sijui naelewa vizuri. Inawezekana wapo wana Simba ukiwatajia magolikipa wenu wako ngapi ilikuwa hawajui kwamba Faruku yuko pale. Sawa? Kakolanya alikuwepo pale miaka na miaka tu. Sasa unapokuja katika upande kuzungumzia upande wa Yanga, unataka Yanga ibomolewe Au unataka iendelee, au unataka huyu mtoto awe na maisha sawa ya mpira, au utake maisha sawa ya mpira. Azam hawana benchi la ufundi bora. Hata mchezaji akitoka pale sawa sawa tu. Wachezaji wote walioenda pale wamekufa kiwango. Wao wana benchi la ufundi bora? Hawana mazoezi bora. Azam hawana benchi la ufundi liliokuwepo quality ya vifaa vya mazoezi vya kisasa. Hawana, yani hawana. Umeelewa vizuri? Yaani mtu anachokipata pale Azam kiupande wa mazoezi tofauti anayopata wapi? Yanga Afrika. Na ndio maana huyo Novatus sio sijui kutoka pale kaenda kule kawaka, kwa sababu pale na Azam na huko timu nyingine aliyoenda ndogo hapo ya hapo ya kawaida tu. Ya kawaida. Leo unazungumzia Majogoro, angekuwepo Simba na Yanga asingeenda. Kwani huko alikoenda huko timu aliyoenda sawa, sio mpaka lazima tu kacheze nje. Yaani mradi tu mtu aonekane kaenda kucheza nje, hata akicheza timu ndogo tu aonekane kacheza nje tu. Inawezekana timu anaenda kuchezea tofauti na Yanga na Simba. Haya, kama kucheza nje, huyu golikipa Jola huyu si alicheza nje Burundi? Je, walimuita timu ya taifa hapa? Waliwahi kumuita? Si hata mwaka mmoja. Haya, wamuita akitoka wapi? Sio Yanga. Nani huku wapi huku? Huku walikoenda Mashujaa sijui wapi, sijui ndo Geita. Sio ndo akamuita Jola kwa mara ya kwanza. Sasa uzoefu ule unajua kaupata wapi? Kaupata kule Geita. Aliupata ya pale Yanga. Lakini kipindi yuko Burundi anacheza, mbona hajaitwa? Si nje ya nchi. Kipindi yuko Yanga hajaitwa. Kaenda wapi? Kaenda pale Geita. Geita kaka muda gani pale mpaka kuitwa timu ya taifa? Kaitwa, aliitwa tu kwa sababu uzoefu, mazoezi maalum kayapata Yanga Afrika. Sasa hata huyu dogo anachokipata tofauti anachotaka kupata Mtibwa. Huyu dogo anachotaka kukipata kwa sasa hivi. Mtibwa alikuwepo yeye ndio golikipa. Lakini sasa hivi kaja kuongezewa kitu. Kocha golikipa Mtibwa sio ndio kocha golikipa wa Yanga. Kocha mkuu wa viungo, kocha viungo wa Mtibwa sio golikipa nani wa Yanga. Sawa, eh? Sio kocha wa Yanga. Maana yake makocha wote top level wa pale wanamfundisha yeye udogo. Ina maana anapata vitu zaidi ya vitu. Sasa unakotaka kusema pale ataenda kuloka koni tu. Yaani pale kaonyesha kipaji, huku kaja kuongezewa vitu. Sasa sio ampeleke kule kwa mkopo, ataenda kuruka koni tu tena. Sijui unaelewa vizuri. Sasa huyu aliochambua kuhusu mchezaji haondoke sijui nini, Hans Rafael sio mchambuzi, ni mpuuzi. Hans Rafael na yeye mpumbavu mpumbavu, kwa sababu yeye achambui mpira yeye. Sasa yani mimi nasema vipi? Tatizo sio kwamba wachambuzi mengine siyaelewi. Yaani naelewa, ila wanapita mpaka, yani wanavuka mipaka ya uchambuzi. Hawachambui, wanachambua nini? Kiubinafsi. Yaani wanachambua kiubinafsi. Anachambua kitu fulani cha kijinga kijinga. Ehe, cha utimu utimu, cha upenzi upenzi. Sasa magolikipa Simba kuna magolikipa wengi, Azam kuna magolikipa wengi. Leo mpaka umuone yule dogo tu yuko pale. Na Yanga wamemsajili yule kwa sababu maalumu. Na yule atafanya vizuri, atataka namba na apate wa Diarra. Na Diarra ile akiondoka, unataka sasa Diarra ndo kaondoka kuna mashindano kwao. Huko adeke nani? Sisi Yanga tusiwe na golikipa. Tuwe na golikipa bwege. Ndio maana lazima tuwe na golikipa ambayo alikuwepo yuko sawa sawa. Yaani kila idara iwepo sawa sawa, msiyumbe baadaye. Diarra anaweza akapewa kadi nyekundu. Sasa haya msiwe na golikipa ambao muwe na golikipa mchenga. Haliwezekani. Sasa unachambua vibaya.
Sawa sawa.
Huwezi kusema kwamba aondoke fulani. Yaani aondoke alafu sasa wao tuchagulie tutakuwepo na golikipa gani? Yaani sisi tuna magolikipa watatu.
Metacha.
Tuna Metacha, tuna yeye, tuna Diarra. Sawa? Kuna kipindi hapa Diarra aliondoka, ligi huku ikachezeka huku karibu mechi 7 sijui 8. Anadaka nani? Mshery. Sasa ingekuwa Mshery hayupo. Sasa baada ya timu yetu sisi tunaiongeza ubora, wao wasifie timu yao imekamilika, Yanga Afrika kila sehemu, na hata uko Ulaya golikipa wabadili hivyo wanavyotaka. Manchester United pale palikuwepo golikipa De Gea yuko, sio De Gea, kipindi Van der Sar yuko pale, alikuwepo kina Romero pale miaka na miaka. Sawa. Tunaenda Ulaya huko Real Madrid alikuwepo Casillas pale anadaka, unaelewe? Casillas anadaka, kuna golikipa yule muita sijui nani sijui Real Madrid yule mwingine nimesahau kidogo. Unaona? Anasaga benchi tu. Mpaka sasa alivyoumia kaja kukava yule kakaa pale. Sawa. Na kipindi hapa hapo Man U vile vile kulikuwa na De Gea, kulikuwa na golikipa mwingine. Sasa Hawa hawa wanasema idara ya golikipa, idara ya beki sio ya kubadilisha badilisha. Leo wanasema golikipa hapati namba aondoke. Ndio pale ninapokuambia Tanzania, ndugu yangu, kuna wachafuzi.
Uchafuzi.
Wachafuzi, hakuna mchambuzi. Sababu siku ya siku anasema fulani achezi.
Achezi.
Siku ya siku wataenda Yanga bado tu hawajapotea. Yanga kama itatokea kupotea potea, wataanza kuongea. Yule kocha anabadilisha sana. Ilikuwa sisi tunajua tu anabadilisha badilisha sana. Hata Simba ikifungwa,
Kocha bana.
sikiliza vizuri, hawa hawa ikifungwa hata Simba mechi yote ikija kufungwa, unajua sisi tuliajua Simba itafungwa wakati wote. Unaelewa vizuri, kwa sababu tuliko tunaiona performance yake sio nzuri, yani inashinda lakini hailizishi, na wenyewe mashabiki wanalijua hilo. Yani ndio maana kwamba wachambuzi wa Tanzania wanachambua matokeo, hawachambui mpira. Wanasubiri tokeo fulani litokee, alafu hao hawajafanyaje? Wachambue sasa. Sio kwamba wao watakaa katika uhalisia. Umeelewa? Leo wanasifia Yanga wanafanya rotation. Wakikaa katika media zao, Yanga wanafanya rotation, wanabadilisha. Siku wakipotea potea tu utasikia rotation ile Gamondi alionekana kikosi cha kwanza hajakipata.
Hajakipata.
Simba kipotea utasikia Simba tulijua tu ilikuwa potea mechi na Dynamo. Unaona bana? Kwa sababu hawana cha kuongea wachambuzi wa Tanzania. Wachambuzi wa Tanzania mimi naona wewe tu anayewasikiliza wachambuzi, unaona bana, wana matatizo. Kwa ajili nyinyi wanahabari lazima mchukue habari zile zile trendi mje nazo ili muulize wadau tena. Unaona hey ikoje? Lakini kwamba mimi kuwasikiliza sana hawa wachambuzi, mimi nawaita wachafuzi wa mpira wa Tanzania, sio wachambuzi. Yaani ni wachambuzi wa Tanzania, ni wachafuzi wa mpira wa Tanzania.